So that is how we maintain confidentiality.
Ishmael Koril, mhadhiri katika Chuo cha Kitaifa cha Eldoret, alipata nafasi ya kushika kipaza sauti wakati wa kikao cha ushauri rika.
We don't go discussing your client issues outside the counseling what? Room.
Maadili ya msingi waliohimizwa kuimarisha ni kudumisha usiri. Kwenye kikao hicho kilichofanyika chuoni na ambacho kiliwaleta pamoja wafunzi washauri rika na walimu wanaohusika na masuala ya nasaha, Bwana Ishmael Koril aliwahimiza wanafunzi kuhakikisha kuwa hawafichui taarifa zozote kuhusu mteja. Pia alitaja kuwa ili kuepuka kuvunja usiri, mshauri rika anaweza kumshirikisha mshauri rika mwenzake ikiwa ni lazima.
What is wrong or how can we breach confidentiality if you go to our coordinator na umwambie now huwa unafanyaje mambo na relationship without mentioning the client? Yes.
Koril ambaye ni afisa wa mtihani katika idara ya Liberal alisisitiza kuwa uaminifu ni jambo la msingi katika ushauri rika na kwamba hakuna taarifa yoyote inayopaswa kuvunjwa.
Things confidential. I think that is what he was asking.
Kauli ya Koril ziliungwa mkono na mkufunzi wa kozi ya saikolojia ya ushauri wa taasisi hiyo, Bi Pamela Mianda, ambaye alisisitiza kuwa taarifa kutoka kwa mteja lazima ibaki kuwa siri ya mshauri na mteja. Mianda alieleza kuwa lengo la kikao hicho ilikuwa kuwafundisha washauri rika jinsi ya kuwa waaminifu. Alisisitiza umuhimu wa usiri ili kuzuia kusambaa kwa uvumi kuhusu matatizo ya wengine. Alisema kuwa ifikapo mwisho mwa kikao siku ya tatu, washauri rika wanapaswa kuelewa kikamilifu umuhimu wa usiri.
So I want to say this. Please, we are here to teach you on how to keep things confidential. And that is why we have isolated you from others and we have kept you in this confidential.
Beverlyn Boke, Kenya Coastal News.
Can you clap for me?